Kuona ndugu yangu, madirisha habari. Kwanza hamna cha habari. Madirisha. Kila siku tunajifunza pale kwamba akupigae shavu la huku usimrudishie, mgeuzie na la huku. Si unavyojifunza baba, na unakaga siti nani mbele pale.
Sasa mtumishi, sawa, naye kupiga shavu.
Kwa muonekano wako Madirisha, wewe sio wa kwenda kumpiga yule mzee. Madirisha, wewe unatakiwa uwe na hekima, adabu na busara. Kwa nini urudishie watu makofi Madirisha?
Sasa sawa mtumishi, sawa unasema akupigie shavu la huku mgeuzie na la huku. Sasa ndio mpaka unindindina hivi pua.
Hapo tu unamwonyesha utomvu wa nidhamu. Yaani mimi naongea na wewe akupigia shavu la huku mrudishie na huku na bado tena unanisokonya na pua. Ndio maana wewe mimi nakuonaga hata unavukaga pale mbele ni unafiki ninachofundisha. Nimekwambia kupigia shavu la huku mgeuzie na la huku. Na wewe tena unasema akupigia shavu na yaani unanirudishia.
Mtumishi baba. Yaani kuna roho inaniambia kwamba nikuache, lakini mtumishi wanasema kulipiza kisasi sio.
Ndio hicho ambacho nakufundisha sasa, usilipize. Achana na mambo ya kulipiza.
Sasa baba ndo unipige makofi na wewe hata kama ni wewe ndo unipige makofi.
Sasa hivi yenyewe nakufundisha bado narudishia Madirisha. Akusokolae hivi usimrudishie.
Sasa nani atamrudishia?
Wewe mambo ya kumsokora hivi mtu mwachana na Bwana atajibu.
God have mercy upon us.
Na wewe sasa siku nyingine mtu akikutuma kumwambia mtu usio unaonesha mifano, unafanya hivi, mara unapiga shavu la huku, mara unageuza shavu la huku.
Ndio hicho ninachokufundisha Madirisha, usinirudishie mimi mtumishi. Akupigae huku akusemae huku mwache Madirisha. Huyu ni mgumu kuelewa. Kupigae huku huku huku.